السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunarejesha shukrani kwa Allahu tabaraka wa taala kwa kutuwezesha na kutupatia tawfiq tukaweza kuweko hapa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu ili tuweze kuendelea katika kukumbushana na kufahamishana yale mazuri aliyotuletea Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka kwa Mola wake. Tulizungumzia katika darsa iliyopita kuhusu shafaa na sharti zake, na leo tutaingia katika kufafanua umuhimu wa hii shafaa na sampuli zake. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu Ahmad pamoja na Al-Imamu Ibn Majah wameipokea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi hii walioipokea ni hadithi iliyokuwa ikizungumzia umuhimu wa shafaa. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba, atadruna ma khayyarani rabbi al-laila, je, mwajua usiku wa leo Mwenyezi Mungu alinichagulisha kipi? Yaani ule usiku kuna mambo Mtume aliambiwa na Mwenyezi Mungu achague yuwataka jambo gani, na Mtume akachagua. Sasa siku ya pili awauliza maswahaba wake, je, mwajua usiku huu uliopita Mwenyezi Mungu mimi ameniambia nichague nini? Qulna, masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa innahu khayyarani, hakika Mwenyezi Mungu alinikhiarisha baina an yadkhula nisfu ummati aljanna wa baina shafaa. Mwenyezi Mungu aliniambia nichague moja kati ya mambo mawili, imma nusu ya umma wangu uingie peponi au nichague shafaa. Shafaa ni kuwaombea watu. Mtume aliambiwa achague moja katika hayo mawili, imma sisi ummati wake nusu tuingie peponi, nusu wasiingie, au achague shafaa, kuwaombea watu waingie peponi. Mtume asema fakhtartu shafaa, mimi nikachagua shafaa, kwamba ya Rabbi, kuliko kuwatia ummati wangu nusu peponi, nipatie shafaa, ikimaanisha ya kwamba shafaa itaingiza watu wengi zaidi peponi kuliko nusu ile aliyoambiwa achague. Kulna, tukasema, yani masahaba waliokuwa hapo wakasema, ya Rasulallah, ud'u Allah an yaj'alana min ahliha, muombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi masahaba zako tuwe ni miongoni mwa watu wa hiyo shafaa. Qal, Mtume akasema, hiya likulli muslimin, shafaa hiyo ni ya kila Muislamu. Ukiizingatia hii hadithi na namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alichagua kwamba kuliko nusu ya ummati wake watiwe peponi ni bora apewe shafaa. Ukiichukua hii hadithi, ukijua hii hadithi, ndio utajua namna gani shafaa ni kitu muhimu. Na ndio maana leo tukapenda tuingie katika kufafanua hunu umuhimu wa shafaa. Mtume ikiwa amefikia mahali aambiwa ummati wako nusu nzima iingie peponi, lakini yuaona hiyo haitoshi, yuachagua shafaa. Ina maana hii ni shafaa, ni jambo kubwa na ni jambo zito ambalo litakwenda kunufaisha Waislamu wengi zaidi siku ya Kiyama. Bali katika kuonyesha umuhimu wa shafaa ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea kama alivyopokea al-Imamu Muslim. Mtume atueleza kwamba kila nabii, kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu katika ardhi hii, Mwenyezi Mungu alimpatia dua ambayo akiiomba itajibiwa. Kila mtume alikuwa na dua yake, akiomba inakwenda moja kwa moja. Hadithi inasema, likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila nabii alikuwa na dua yenye kujibiwa, alikuwa na dua yenye kukubaliwa. Kila nabii. Anaendelea kusema Mtume, fataajjala kullu nabiyyin da'watahu, kila nabii alifanya haraka kuiomba dua yake. Mwenyezi Mungu si ametuwekea kila nabii kuna dua akiomba yakubaliwa. Tumesema basi kila nabii alifanya haraka kuiomba dua yake. Kila mtu aliomba hapa hapa duniani wakajibiwa. Mtume asema, wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah, ama mimi niliificha dua yangu, niliibakisha dua yangu, mimi sikuiomba hiyo dua yangu ya kujibiwa, niliiacha ili nende nikawashufaie umma wangu siku ya Kiyama. Angalia hii hadithi ya pili. Yani Mtume alikuwa na nafasi ya kuomba dua anayotaka Mungu akamjibu, lakini aliona wacha nisubirishe niende nikaombe siku ya Kiyama kuombea umma wangu. Kisha akamalizia kwa kusema, fahia nailatun insha Allahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'a, shafaa hiyo nitakayoiomba siku ya Kiyama kila mtu katika ummati wangu ataipata. Muhimu awe hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Maadamu hujamshirikisha Mwenyezi Mungu, tarajia ya kwamba shafaa utaipata, maombezi ya mtume atakayoombea watu wewe pia utakuwemo. Kama umefanya ushirikina, usijiweke katika kundi hilo. Sasa hizi hadithi mbili tulizozitanguliza ni hadithi ambazo zaonyesha, zaelezea, zafafanua namna gani hii ni shafaa, ni kitu muhimu siku ya Kiyama, kwa sababu kuna kina sisi ambao kila tunapojaribu kuungwa ungwa hatuungiki, Kila tukijaribu kubebwa bebwa hatubebeki, kila tukijaribu kusukumwa sukumwa hatusukumiki. Basi ngaa Mwenyezi Mungu atutizame kwa jicho la rehma na mtume atuombee shafaa tuweze kuipata hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyafafanua haya ya hii ni shafaa namna gani ni muhimu, twende katika hatua yetu ya pili ambayo ndiyo tutakayofungia nao darsa yetu kwa leo, kisha kesho tuendelee mbele. Hii shafaa ina sampuli ngapi? Haya maombezi ambayo siku ya kiyama kutakwenda kuombwa, haya maombezi yako sampuli ngapi? Haya maombezi moja kwa moja kwa haraka haraka yatakuwa sampuli mbili peke yake. Kuna shafaa ambazo zitakataliwa, yaani kuna watu wamejaribu kuombea wenzao ikakataliwa, na kuna shafaa ambazo zitakubaliwa. Shafaa zitakazokataliwa ni zipi? Shafaa itakayokataliwa ni hizi za hawa ambao wanamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafuata vitu vingine wakitarajia hivyo vitu vitakwenda kuwasaidia. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara imetuelezea ndani mwa aya tatu ambazo zimefuatana, zaonesha uzuri kabisa. Kuna watu watajaribu kuombeana lakini haiwezi. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, haiwezekani. Nani mwenye jeuri ya kutaka kuombea mwenzake bila ruhusa ya Mungu? Lazima upate idhini na umuombee yule Mungu amemtaka. Kuna watu itakataliwa, hawa hawaombe, haiwezekani waombee. Katika hizo aya tatu Mwenyezi Mungu amesema nini? Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul adhab. Hii ni aya kwanza ya 165. Mwenyezi Mungu asema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, kuna katika watu wanaoweka miungu mengine isiyokuwa Allah, wanaangalia mashariki na magharibi, watafuta cha kuabudu. Wacha tuabudu ili jiwe. Waangalia huku na huku, wacha tuabudu ng'ombe, wacha tuabudu jua. Kuna watu Qur'ani yasema wanaweka miungu mengine isiyokuwa Allah, yuhibbunahum, na wanaipenda miungu hiyo kahubillah, kama vile namna waumini wanavyompenda Allah. Yani ukiwaona walivona nini, wanapenda na si kitu hiyo. Mwenyezi Mungu asema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, sisi waumini tumpenda Mungu zaidi kuliko wao wanapopenda hivyo vitu vingine. Walau yara alladhina dhalamu, siku ya kiyama wale waliodhulumu wameweka miungu mengine, watakapo idh yarauna aladhab, watakapoiona adhabu watashtuka, watababaika. Hao waliokuwa wakiabudu vingine hao watashtuka. Qur'ani yasema anna alquwwata lillahi jamia, wameshtuka kwa sababu siku hiyo ndo wamegundua kumbe nguvu zote ni za Allah, wa anna Allaha shadidul adhab, Mungu ana adhabu kali. Wanashtuka siku hiyo. Hapa duniani walikuwa wakiabudu vitu vingine, siku hiyo wanashtuka. Hii ni aya ya kwanza. Wakishtuka sasa watakuta du, tumeumia. Wataanza kuwafuata kina fulani, wawaombe. Hapa ndio itakapokataliwa sasa. Aya ya mbele yasema Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, wale waliofuatwa watawaruka wale waliowafuata. Wale waliofuatwa wataona gurupu la wajilia, bana sisi tulikuwa na nyinyi, simaona kumbe tulichokuwa tukikiabudu sicho, basi tushikeni. Wale kama watawaruka, tuwaombee sisi wenyewe tutafuta kutuombea hapa. Mwenyezi Mungu asema waqala alladhina tabau, katika aya mbele, ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'au al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Waqala alladhina tabau, wale waliofuata baada ya kuona wamerukwa na wale waliowafuata, wakirukwa wana wao watasema nini? Lau anna lana karra, tutamani Mwenyezi Mungu atupe tena mara ya pili kurejea duniani, aturejeshe tena maisha mengine upya, tuoneshe. Fanatabarra minhum kama tabarra'u minna, na sisi tuwaruke kama walivyoturuka wa leo. Mwenyezi Mungu asema kadhalika, kama namna alivyoonesha siku hiyo wanarukana, kila mtu yamkataa mwenzake. Sikukwambia mimi sikukwambia ni nabii, mimi sikukwambia ni prophet, mimi, kila mtu akataa. Mungu kama alivyoonyesha hivyo. Sasa aya sema yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, na yale walioyafanya pia Mungu atawaonesha yawe majuto kwao. Wama hum bikharijina minan nar, na motoni hawatoki. Kwa hiyo kuna shafaa ambazo zitakataliwa. Kweli wewe ulipotea, kweli wewe ulikuwa ukifanya mabaya, lakini kuna mtu alikuwa akikupeleka huko, kuna mtu ilikuwa ndo akwambia twende hivi, akikupoteza, akikufanya utende mabaya, yuko. Ukidhania kwamba huyo ndo atakayekusevisha, huyo atakuruka, zitakataliwa, haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala yashfa'una illa liman irtada, hakuna kuombeana Sheikh, ni yule ambaye Mungu amemridhia umwombee. Usidhanie utakuwa na pale useme wangu mtu alikuwa hanitupi na mzamini. Hakuna kuombeana, kila mtu faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, kila mtu atakuwa kivyake vyake. Hii ni sampuli ya kwanza, shafaa ambazo zitakataliwa. Kisha kuna sampuli ya pili, shafaa ambazo zitakubaliwa. Na katika hii sampuli ya pili, shafaa ambazo zitakubaliwa, ndipo mahali ambapo tutapaanza biidhnillahi katika darsa yetu ya kesho kuzungumzia ni kina nani ambao wataombea watu na itakubaliwa. Na katika hatua hii tutaweka kikomo kwa muda kirefu kidogo, kwa sababu ni sampuli nyingi watu na vitu ambavyo Mtume ametaja kwamba vitaombea watu siku ya Kiyama. Kwa hiyo tutataja kimoja baada ya cha pili ili tuweze kujua ya kwamba nikishikana na kitu hichi kitaniombea siku ya Kiyama, nikishikana na mtu sampuli hii ataniombea siku ya Kiyama, nikishikana na huyu, huyu ataniangamiza, huyu hawezi, nikishikana na hichi, hichi kitaniangamiza, hakiwezi. Kwa hiyo katika darsa itakayofuatia insha Allah tutakuwa twazungumzia hii shafaa yenye kukubaliwa, ni kina nani hao ambao watakushufaia ukubaliwe, au ni vitu gani vitakavyokushufaia ukubaliwe. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.